Sultana, chunga na wangu wa dini.
Yaani huyu kaka yuko wapi? Yaani huyu mwanao siku hizi mpaka akumbushwe kila kitu, ukiwa ukifanya kazi pia. Ah, wakati mwingine kaka yuwachosha bwana. Sasa wewe muache, atakapomfika Meja kooni ndipo hapo atakapojua umuhimu wa kuichunga kazi.
Umesema kweli kabisa, huyu mtoto haambiliki kabisa yani.
Wache hapo hapo. Wewe ushafanya jukumu lako kama mzazi. Dunia inafunzana kichapo.
Yani ameingilia mapenzi kifua kifua.
Wewe unafanya nini hapa wakati unapaswa kuwa na Jeje huko nje?
Tafadhali niache hivi hivi nilivyo.
Oho, kwa hivyo nikuachilie kama vile ulivyomwachilia mchumba wako huko nje akitembea na kile kisichana. Mwanangu, usipojikaza raundi hii basi utaambulia patupu. Yule msichana anatumia upofu wake na umaskini wake kuhakikisha kwamba Jeje amempenda na amemhurumia. And so far she is doing a very good job. Maanake tayari ashauteka moyo wa JJ.
Toka! Toka chumbani kwangu na usiwahi kunitajia mimi mambo ya JJ.
Kuna nini wazee wangu, mbona mwanitatiza?
Naomba nikuulize kitu mjukuu wangu. Wakati wewe hauko kazini, hauko nyumbani, huwa uenda wapi? Ha? Ama hizi tetesi za kuwa wakati mwingine uonekane ukinyapia boma la mzee Buya, mkweli?
Kaka,
Mimi si mwajua kazi yangu. Muda mwingine anahitaji nizurure zurure, nitafute miti mizuri ambayo naweza chongea maboti. Halafu pili, mimi ni mtu mzima. Hamwezi niambia sijui nisikanyage wapi kijijini hapa.
Wasiwasi wetu sio Buya, kuna Nasada. Chunga sana wakati uko karibu naye. Huyu mwanamke ni shetani kasoro mkia. Na ukimwona yeye kuchekea chekea tu jua basi anajua ashapata mtu wa kumtumia.
Kivipi sasa?
Yule mwanamke ana mbinu za kivyake vyake za kuweza kumshawishi mtu. Na vile ninavyokuja wewe ulivyo rahisi kushawishika, mimi najua atakutumia tu.
Umesikia kaka? Lisikuingia hapa likatoka na huku. Usikubali akutumie kabisa ukaingia katika matatizo ya familia ya Meja.
Wewe Sada unatakia nini lakini mimi? Sada nakuuliza unatakia nini? Nakuuliza wataka nini na mimi? Eh? Basi sikiliza. Kile ulichomwambia Fatima ndio chanzo cha maisha yako ya majuto mpaka kufa kwako wewe. Sada, usinijaribu. Ikiwa wajiona wewe una wazimu, basi mimi ndiye kichaa nambari moja. We, mimi Meja Jabali nikaombe msamaha kwa makosa ambayo sikufanya mimi? Ha!
Wewe mzee, mbona una table manners? Eh? Wapi wewe? Yaani huoni kama hapa najaribu ku
Sikiza, sikiza. Wewe kama wataka salama yako katika hii nyumba, nenda kule kwa Fatima na Buya. Ukapige magoti. Tena hii kupiga magoti ni lazima, Sada. Upige magoti uombe msamaha kwa yale maneno ya urongo uliowaambia kuhusu JJ kumpiga busu Sultana.
Lazima ukamalize kile ulichokianza. Baada ya hapo, dadangu mpendwa, huenda nikakugawanyia mgao wa mali. Baadaye mimi na wewe tusijuane, usiniite mimi nduguyo kabisa.
Meja, unatoa wapi nguvu ama ujasiri wa kunifyokea mimi eh?
Kuna kisichana fulani kisirani kipofoko kijijini, sijui anaitwa nani, sijui su sasu. Mimi sitakujua anaitwa nani wala nini. Nadhani unajua cha kufanya eh?
Aya, mama, mimi naondoka na sidhani kama tarudi zangu mapema.
Ha, hurudi mapema, ataka kwenda wapi mama? Ama ataka kwenda kumwona JJ wewe?
Ah, hapana hapana mama, mambo na wanaume mimi sitaki kabisa kujihusisha tena. Kuna mambo yangu nafuatilia ma, na sitaki kabisa kutegemea mtu, nataka nijitegemee mwenyewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo mwanangu Sultana.
Haya ma, kwa heri.
Yaani unajua unasahau wewe kabisa kwamba haya mashamba ambayo unayatumia yanakupatia vipeni mbili tatu, na hivyo vipeni vimekupatia kiburi Meja. Unasahau hayo mashamba ni ya nani? Ni yangu. Na sio mashamba tu Meja, kila kitu ambacho kiko katika jina la babangu ni changu, including ili jumba hili. Kwanza sasa sijui kwa nini nimechelewa kuwapatia notice, mtoke hapa.
Wewe. Mi naona Sada unataka kunipanda kichwa. Wewe wataka kunipanda kichwani, lakini hii nakupa hii siku ya leo hii moja, nenda kule kwa Buya ukamaliza kile kibarua nilichokupa. Go.
Yaani sielewi ni vipi mkufu wangu ulipotea katika hili jumba.
Shikamoo.
Marhaba. Nini mbaya?
Mama, naomba nikuulize, hivi inakuwaje mwanamke anakuwa anamsikiliza zaidi mwanaume mwingine kuliko mwanaume wake? Yaani hii inakuwa inamaanisha nini?
Pengine wana uzoefu ndio sababu wanakuwa huru kujieleza kwake. Ama pengine huyu mwanamume ni msikivu zaidi, kwa hivyo huyu mwanamke anafurahia kujieleza. Huenda pia ni marafiki wa tangu jadi, ama wana mahusiano, ama pengine hata kupendana. Hii ni kuhusu Dida.
Hapana, sio Dida, ila mama yake.
Fatima.
Ya Fatima.
Jamaa, mimi nashindwa kumuelewa kwa nini anakuwa anaweza kumsikiliza baba zaidi ya mume wake Buya.
Sultana, Sultana, Sultana.